Ujio wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 ambao utawasili tarehe 10 mwezi huu wa 8 siku ya Jumamosi. Mwenge wa Uhuru utapokelewa wilaya ya Kishapu siku hiyo niliyosema Jumamosi tarehe 10 ukitokea mkoa wa Simiyu, na kwa sababu ni mapokezi yatahusisha wilaya ya Kishapu lakini pia na mkoa kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Anamringi Macha atakuwepo katika mapokezi hayo, na tutapokea pale Kishapu kwenye kata ya Kishapu kwenye viwanja vya shule ya msingi ya Kishapu saa 1, kuanzia saa 1 asubuhi. Wananchi watakuwepo pale na burudani zitakuwepo pale, na tutausubiri mwenge na utafuata ratiba kama ilivyopangwa. Na katika ziara hiyo ya mwenge baada ya kumaliza burudani pale na kupokea mwenge rasmi katika itifaki za mwenge, mwenge unatarajia kupitia miradi 6 ya maendeleo ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 694 548 956 na senti hivi. Miradi yote hii iko mizuri, mingine itawekewa jiwe la msingi, lakini mingine itazinduliwa, lakini mingine itaonwa. Tuna mradi wa barabara unaotokana na hawa taasisi ya TARURA ambao wametengeneza barabara ya takriban kilomita 14 hivi yenye gharama ya milioni 347 ambayo hii itazinduliwa kwa sababu ni barabara mpya na imetokana na kufungua barabara kutoka kata moja kwenda kata nyingine. Imetoka kata ya Kishapu hapo tunapopokelea mwenge kuunganisha mpaka kata ya Mwataga ambayo inaunganisha kule maeneo ya uzalishaji. Kilimo kinafanyika kule Mwataga, lakini hapa Kishapu pana namna ya kuwa mjini, kwa hiyo kilimo kikubwa kinafanyika kule. Kwa hiyo hii barabara ni muhimu kwa ajili ya kusafirishia mazao ya chakula, lakini pia na ya biashara kama vile pamba, lakini mahindi, uwele na kadhalika vinavyolimwa Mwataga. Kwa hiyo inazinduliwa ili iweze kupitika na kutumika rasmi. Lakini baadaye tunaenda kwenye mradi wa ujenzi wa madarasa 4 ambayo kwa kweli yamejengwa kwa fedha za serikali takriban milioni 104 zimetumika katika mradi huo, ambapo madarasa haya yamekamilika, yanaweza yakazinduliwa ili yaweze kutumika na wanafunzi ambao wa shule ya sekondari Isoso. Lakini pia tuna mradi uliotekelezwa kwa nguvu za wananchi, mradi wa zahanati huko kwenye kijiji cha Lugushiru, wenyewe una gharama karibu milioni 65 hivi, lakini wananchi walianza kutekeleza na baadaye serikali kupitia halmashauri wameongeza nguvu wananchi ili kutaka kukamilisha. Lakini huu mradi bado haujakamilika, hauwezi kutumika kwa sasa. Hivi basi utawekewa jiwe la msingi. Lakini tunaomba Mungu mwakani, Mungu akipenda, katika mbio hizi tena tunaweza tukatoa nafasi ya kwenda kukabidhiwa kabisa kwa ajili ya matumizi. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa maji tunaoita Ngundangali Uchunga. Mradi huu ni mkubwa kwa sababu una takriban bilioni 2.8. Usambazaji wake wa maji ni mkubwa katika maeneo hayo ya vijiji vya Uchunga, Ngundangali, Seseko na maeneo mengine ambayo kwa kweli watanufaika na mradi umekwishaanza kutoa maji. Kwa hiyo huu utazinduliwa ili wananchi waweze kunufaika katika maeneo hayo niliyoyataja. Lakini pia kuna mradi wa vibanda vya biashara. Hivi vibanda vya biashara viko Maganzo. Halmashauri kupitia fedha za CSR ambazo wanatoa wale mradi mgodi ule uliopo pale Kishapu, mgodi wa Mwadui, wametoa, wamepanga mipango ikiwa ni pamoja na kujenga vibanda vya biashara kwenye stendi ya Maganzo. Sasa hivi mwaka jana hivi vibanda viliwekewa jiwe la msingi na sasa vinaenda kuzinduliwa ili viweze kutumika na wafanya biashara.
Lakini pia mradi mwingine ambao ni wa mwisho wa sita sasa ni hiyo kwenda kwenye huo kuweka jiwe la msingi. Lakini pia mradi wa mwisho ni kuona mradi wa maji ambao pia ulionwa ulizinduliwa mwaka jana. Safari hii wanaenda kuona kwamba kupata hali halisi ya mradi hii, je, ni endelevu au sio endelevu? Kwa maana kwamba unatunzwa na unanufaisha watu kiasi gani na kwa namna gani. Una changamoto yoyote baada ya kuzinduliwa na mbio za Mwenge. Kwa hiyo Mwenge na wageni wa Mwenge wanataka kuona uendelevu wa mradi huu. Kwa hiyo ndio maana tumepanga miradi ya kuweka jiwe la msingi, kwa sababu haitakamilika kwa wakati huu. Itakamilika mwakani au kipindi chochote ili iweze kutumika. Lakini ile ambayo imekamilika itazinduliwa, lakini ile ambayo itaonwa maanake ni kuona uendelevu wa ule mradi na manufaa yake. Kama huu mradi wa maji ambao uko Maganzo, wenyewe utanufaisha wananchi na unaendelea kunufaisha wananchi na umepunguza tatizo kubwa la wananchi, na wananchi wanazidi kuomba vibali vile mita na kadhalika, wanavutiwa mpaka nyumbani. Kwa hiyo imepunguza kwa kiasi kikubwa upungufu wa maji ambayo na kimsingi chanzo cha maji ya haya yanaenda kuzinduliwa hapo Maganzo yanatokana na chanzo cha maji ya bomba la Ziwa Victoria. Kwa hiyo ni maji ya uhakika kabisa na ni maji salama na safi kwa manufaa ya wananchi wetu.